Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 22 Julai, siku ya Jumanne, nimewaita ili niweze kutoa taarifa kwa wananchi kupitia kwenu juu ya ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkoa wa Pwani. Tunatarajia tarehe 31 mwezi huu, siku ya Alhamisi, tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoani kwetu, ambapo atafanya shughuli ya kutembelea eneo letu la Kwala ambapo serikali imefanya uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais anatarajia siku hiyo atakapokuwa hapo Kwala atafanya matukio kadhaa. La kwanza, atazindua rasmi katika marshalling yard yetu ya Kwala, kituo kikubwa kabisa pale ambapo ndio kinashughulika kubeba mizigo mingi, makasha mengi, lakini sehemu ambapo wanafanyiwa matengenezo ya vichwa vya treni na mambo mengine. Ataanzisha rasmi safari za treni yetu ya mwendokasi SGR kubeba makasha kupeleka Dodoma, na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani. Lakini tukio la pili ambalo Mheshimiwa Rais atafanya itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile, na mnajua madhumuni ya kuweka bandari kavu ile ni kuongeza vile vile tija na ufanisi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, kuondoa msongamano wa makonteina. Kwa pale kwenye bandari kavu yetu ya Kwala, Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi rasmi wa bandari kavu hiyo. Na kimsingi bandari kavu hiyo ina uwezo wa kuhudumia makasha 823 kwa siku na takriban makasha 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona sasa tunaongeza ufanisi wa bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini na urahisi wa usafirishaji na uchukuzi. Kwala pale panakuwa ni sehemu ya International Logistics Center, biashara ya kwa kuhakikisha kwamba swala la logistics yanafanyika kwa urahisi zaidi.